Yaani wewe unapata wapi unalala mpaka saa hizi kwenye nyumba ya shemeji yako? Unapata wapi? Maanake mtu akiongea hivi unaweza ukajua masiala, na sio kwamba masiala, watu wanachokiongea wanakimaanisha. Nguvu ya kulala mpaka saa hizi unapata wapi? Nisikilize kitu kimoja, aliyeolewa ni dada yako, hujaolewa wewe. Wewe mke wa pili, wewe mke wa pili. Ndio nakuuliza wewe. Haya, mtu akikwambia wewe mkewe utakataa hapo? Mtu anakwambia sasa wewe mke wake utakataa? Saa tano unasema kabisa umelala, unapata nguvu kabisa, unalala, unalaza mbavu zako saa 5, mtoto wa kiume, na unakaa kwa shemeji yako. Ndio inatokea sasa mtu anaamua sasa kusema na wewe uolewe, inakuwaje? Kwa sababu inakuwa mtu sasa kama kawa watu wawili, kamuoa dada yako kakuoa na wewe. Mtoto wa kiume unatakiwa saa 10 alfajiri umeamka. Hata kama una mishemishe, sogea pande za sokoni, wewe zurura zurura pale, uwezi ukakosa mishe yoyote. Kuna sehemu za kutembea, nenda sokoni, tembea, toka hapa nenda mjini, zurura zurura. Kuna ishi tu utazipata za hapa na pale. Tembelea site. Unaamka unamwomba shemeji yako, bwana shemeji naomba 2000 nauli, unaingia zako Mpigi Magoyo, unaingia zako Goba, site ziko nyingi. Wewe unatoka na kipensi tu hapo. Site ziko nyingi, unawakuta watoto wa kiume wanapiga kazi, unawaambia jamani, mimi nipo saidia fundi. Wewe unafikiri nani atakunyima kazi? Kama unajilemaza uwe mke wa mtu, sema muolewe sasa, muwe wawili, mke mkubwa na mke mdogo. Kwa sababu wewe unachokifanya umenyoosha mbavu zako asubuhi unywe chai, mchana ule, usiku ule. Sasa si mke wa mtu wewe. Wewe unalizika tu kutanua miguu na angalia TV, unalizika tu. Wewe unajua hata bei ya umeme? Unajua uniti moja ina kosti shilingi ngapi? Au unasikia raha tu kupepewa na feni? Vitu vingine mtu anaongea sio kusema labda ana hasira, hapana, anakuelekeza, ndio nyinyi mnakuja kulefti. Yaani mtoto wa kiume
Naongea na
Unaongea si
mtoto wa kiume mpaka juisi akufikirie shemeji yako kweli? Kwanza wewe sikiliza. Wewe ulikuja mjini si ukasema unakuja kumwangalia dadako? Mbona upo sasa mpaka leo? Shamba kule sio lazima wakae fisi, kuna watu wengine wanatakiwa wakae shambani ili watu wa mjini waishi vizuri. Wewe ukilima, ukichukua mazao ukileta mjini, ukiuza upate hela. Sasa kinachokung'ang'aniza mjini kitu gani mtu na sebleni?
tunaongea.
We chumba cha kukaa una, chumba cha kukaa una, unakaa sebleni unasumbua sumbua watu, manake nini bwana? Sio labda nikwambie kitu kimoja, wewe ungekuwa una akili ungemuita shemeji yako, mnakaa chini, mwambie bwana shemeji, hapa unakaa na dada na watoto, sasa mimi nilikuwa naomba unitafutie mchongo, lakini kabla ya mchongo ungenitafutia chumba unilipie hata miezi mitatu hata chakiza, ili nikipata mishe nipambane kweli kweli, kwa sababu sasa unalipenda jiji hili. Ili jiji lazima uwe na mchongo, bila hivyo ndio unakuwa mchongoma. Kama una watu watakushona, ndio nakwambia watu watakushona mtoto wa kiume. Mjini unatakiwa utafute, sio utafutiwe. Wewe unakubali vipi kutafutiwa mtoto wa kiume? Alafu unakaa unajilemaza tu, kazi kufungua friji, kuchukua maji, kuchukua juisi. Wewe wa kiume unakuwa pumbavu. Unajua vitu vingine shemeji hivi watu wanashindwa kuelewa. Sio unanielewa? Mtu unakaa kwa shemeji yako, lakini chumvi inakushinda kununua, mafuta ya kula yanakushinda kununua, kibiriti cha 100 kinashindwa kukununua. Wewe mtoto, eti wewe utakuwa mtoto wa kiume hapo?
Ah, sio kweli. Sema mi kama nikiambiwa naweza nikaforce.
Utakuwa mtoto wa kiume hapo? Alafu vitu vingine sio mpaka kuambiwa.
Hajai.
Yaani unasikia vitu vingine wanaume tunajiongeza. Sijui unanielewa? Yaani kama wewe hapo shemeji yangu, si ndio? Shemeji yangu sometimes unakuja hapo unakuja na kiroba cha unga. Unakuja na mchele hapa kilo 50, kilo 20. Sijui unanielewa? Yaani hata vizao vidogo vidogo vile vinapungua. Yaani haiwezekani unakaa kwa shemeji yako, unakula asubuhi, unakula mchana, unakula usiku, bado eti na hata mizunguko midogo midogo 2000 3000 akupe shemeji yako kweli? Kweli wewe uko mtoto wa kiume hapo?
Ah, sio kweli. Kwa ndo ulikuwa unamwambia nani?
Sio kweli. Hapa kuna mtu alikuwa anaongea naye kwenye simu. Yaani amekasirika shemeji yake kamnyima 2000 ya kunyoa. Kamnyima 2000 ya kunyoa. Kwa hiyo hadi kunyoa hela ampe shemeji yake. Wewe hiyo inakuingia kichwani?
Hapo mtu sana kwa watu wawili hapo.
Ila juzi si nilikuomba hela juzi.
Nini? Ne.
Nilikuomba hela.
Eh.
Nitaka nikanyoe ndo ulikuwa unamwambia huyo.
Huyu ndo nilikuwa namuelekeza. Huyu ndo nilikuwa namuelekeza kwa sababu mtu eti uwezi ndala za kuogea chooni, ndala za kuogea, zile ndala za 1200, ndala za kuogea. Mtu anamwomba shemeji yake. Eti ndala za chooni zimekatika. Ushona?
Na huyu kamuomba shemeji yake ndaka.
Eh. Ukakaa mimi mpaka unakaa unasema hivi hapo kweli. Basi vitu vingine hivi. Unajua shemeji, nikwambie kitu kimoja, ujue wanaume ni watu wa kusaidiana. Lakini kuna stage ikifika ukimwona mtu analeta vitu vya ajabu ajabu, bora ubadilike. Na mwanaume ana roho fulani ndio ameificha tu. Kila mwanaume ana hiyo roho. Unajua wanaume si majasiri. Sasa ushakutana na jasiri barabarani mpaka akerwe. Yaani ule mkero ukifikia hapa ndo anaitoa sasa ile roho yake, anaonyesha sasa mimi ni mtu wa design gani. Sasa ogopa sana mwanaume aionyeshe ile roho mbaya hiyo. Hata akitokea simba pale pale, yaani mwanaume akinoki simba atoke pale akimbii.
Sasa shemu.
Eh.
Na mimi basi ungenitafutia vimishemishe bwana.
Nini?
Sababu maneno alikuwa anamwambia yule.
Eh. Ah, wewe uko unataka kazi? Hilo wazo umepata lini la kazi? Wazo la kazi. Wewe upo hapa. Wewe upo hapa. Kwa tena.
Au
Wewe upo hapa. Vitu vipo, mchele upo, unga upo, ngano ipo, tambi zipo, una hasara gani? Gesi kisha mimi najaza. Nywele zikikua namuita kinyozi anakuja na kunyoa hapa nyumbani, kuna shida gani?
yaani hata dada mwenyewe alinishaurigi hiyo.
Eh. Alikwambiaje?
Tafuta kazi.
Dadako ambaye ndio umezaliwa naye. Ina maana kuchoka.
Inakuwa mtu kakuchoka eh?
Ah, yaani ukishasikia vitu kama hivyo mtu anakuchoka hiyo mtu anakuchoka. Sasa kama mtu uliozaliwa naye baba mmoja mama mmoja anakuambia hivyo, unavuta picha mtu baki inakuwaje? Mtu baki hapo inakuwaje?
Sema ulikuwa unaongea naye matukio yake kama yangu ujue.
Watu wengi wanaokaa kwa mashemeji zao yanafanana. Yaani watu wengi wanaokaa kwa mashemeji hivi wanafanana sana sana sana. Kwa sababu uwezo ukawa unakaa kwa shemeji yako unamwambia dada yako eti boxer sina. Ndio maana namsema huyu
Kwani dada alikwambia?
nani kuhusu huyu ndio naongea naye kamwambia dadake boxer hana.
Dada box. We dada akakwambia mi boxer sina.
Toka yaani sijakuelewa.
Dada ni sikakwambia nilivyomwambia boxer sina.
Wewe nao ulimwambia vitu hivyo unatakiwa uniambie mimi wewe wa kiume. Hivyo vitu unaniambia mimi. Sio unanielewa? Hivyo vitu.
Kwa hiyo ndo mmenichoka, si ndio?
Nani?
Mmenichoka.
Kwa nini?
Sasa naona dada kama hivyo kakwambia vitu ambavyo umeniambia.
Wewe yani hapo ulichofanya ndo kama unakuwa umekasirika.
Yeye kama mmenichoka mniambie tu bwana.
Ah, sio kukwambia, umesikia? Sio kukwambia.
Mnaniambia tu bwana mimi nimekuchoka basi.
Hivi vitu mwanaume unakuwa unajiongeza. Yaani tukisema tukaanza kukwambia hapa wakati wewe mtoto wa kiume bwana, hivi vitu sio vya kwanza kuambizana. Hapa tunakaa tunaelekezana. Unapanda treni, unapanda basi kawaida.
Kwenda
Kwenda nyumbani unapanda treni basi.
basi mimi nipo na fight.
Ha?
Na fight.
Ah, unafight.
Nita fight.
Sawa, wewe ikifikia muda kwenda nyumbani unaniambia unaondoka, sawa? Usijali, mimi nauli ninayo muda wote hata ikiwa saa 8. Wewe unakaa kwa nyumba kwenye nyumba yako watu wanashinda kukaa na kiboksa bwana, jitu limelala tu sebuleni, upumbavu ni.
Cheza, yani bora kuliko tulia. Hali ya hewa ikiwa hivi mwanangu kidogo
Hivi wewe umewasiliana akasema?
asijasiliana naye.
Akasema ningekuwa unyama.
Anasema
Aje ninyoe nywele zishaka vibaya.
mimi saa Messi nilimfuata yule ofisini kwake, nilikuwa natoka zangu wapi nikapitia. Akanishevu hapa zenyewe zimekuwa kuwa hapa.
Ah.
Kwa muda wote sema nitamcheki. Nitamcheki ambaye ukija wananga hapo. Ufanyie na mimi mpango bwana.
Aje pale.
Sasa hivi sitaki.
Aninyoe na madogo pale kwa sababu Jumaa ngapi? Jumatatu kuna sehemu nina kikao Lampard Electronics unajua?
Wale nawasikiaga na wanaona sana.
Na kikao nao.
Ah.
Na kikao nao kwa wale natakiwa niende pale tuzungumze jambo ili tuone mambo yanakaaje.
Ah.
Unajua wanajihusisha na vitu vya umeme.
Ah, mambo yao ni umeme umeme.
Sasa mimi ule tajiri yangu
Wala wanapiga hadi wiring wale inaonekana.
wale si vitu vingine ila waya sasa za kufanya hivyo wao wanauza. Cable zile wanauza, switch, ukitaka blender, ukitaka TV, ukitaka friji, chocho.
Na nguzo hizi wanasambaza fresh.
Ni Steam.
Eh.
Lampard Electronics wanauza mistimu.
Si mambo ya electronic hayo au husiki na.
Kwa mistimu wanasambaza Lampard. Kwa hiyo kuna duka lolote shekona wanasambaza mistimu Tanzania? Na kuna wasema Lampard wasambaze mistimu.
Ah, wewe si umesema vifaa vya umeme au si nguzo hizi au
Nguzo zinatolewa TANESCO. Au
hapo sawa. Kwa wale ndio maana nikaona nani naye huyu anko aliniambia nataka friji sijui akawa anataja.
nimemtumia namba,
Ah.
Nimemtumia namba. Alafu umesikia? Ukienda Lampard Electronics kupitia mimi unapata vitu bei simple sana.
Mm.
Mimi najua na boss kabisa.
Kwa
Mimi najua na bosi kabisa, alafu bosi ananisikiliza mimi. Yaani umeona mimi? Wewe friji labda unataka mfano kama ile friji la kutoa mabarafu.
Mm.
Ile sinauzwa milioni 4.
Mm.
Ila mimi ukiongea na mimi vizuri mpaka 3.5.
Wale tu wanavyoonekana wao wenyewe bei zao zimetulia kwa sababu watu kibao wanaenda pale fresh.
Lampard Electronics hakuna Tanzania kampuni inauza vifaa vyenye quality kumzidi Lampard. Hakuna. Yaani sifanyi hivyo tu kwa sababu washikaji zangu sisi tunajuana, hapana, ila hakuna kama yule hata mara moja hakuna.
Ah, ndo unaenda kupanga nao mipango.
Mimi wale si familia, nataka nikachukue PS.
Yes. Sema umeongea hivyo mwanangu, umenikumbusha kitu. Mpango wa PS nilikuwa nao. Yaani ujue huu mwaka huu na plani kufanya vitu vingi mwanangu.
Ndio.
Vitu vingi sana.
Ndio.
Yaani kwanza mwanzo nilikuwa nafikiria nichukue geto. Yaani moja. Nikaona inakuwa nayo sio kweli.
Chumba kimoja. Ndio.
Yaani bora nianze kama sio chumba na sebule, nyumba nzima. Unaelewa? Nyumba fulani kali. Pale sasa ndo nakaa natulia. Muda huo sasa hapo ndo nachukua vifenicha vyangu mule na vijaza ndani. Ndo na mimi nichukue na PS. Si unajua yani kwa sababu nataka yani nyumba kwanza iwe kinyamwezi.
Ndio.
Kinyamwezi sana mwanangu. Muda huo nje kwanza lazima niwe na kigari fulani hivi kidogo dogo nasema nyumba nzima.
Yaani unachukua nyumba nzima. Unapanga, unanunua, unajenga.
Hiyo napanga kwanza na nachukua kigari changu mwanangu pale kinatulia kwa nje.
Alafu unaweka na gari.
Gari fulani hivi simple, si unajua hata mtu ukiwa unatoka hivi unaonekana mnyamwezi.
Hiyo ndio mipango yako ya mwaka huu.
Mwanangu, yani hapo kinyumba hapo kigari fulani hivi kimetulia hapo hapo. Najua kuhusu baby gari hizi zinakuja zenyewe. Gari si kama sumaku. Hii mvuto.
Siku ziko 366.
Kitu kama hicho. Ai. Atachapaa hiyo mwanangu.
Kwa katika siku 366 hapo utazigawanya hapo, kwanza upate gari au upate nyumba, then gari, nyumba ziwe na furniture kali ndani.
Unyama ni mwanangu, nataka ndani ni palembe. Ai, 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 TV hadi chooni.
Kwenye nyumba yako ya kupanga.
Ai.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Kwa mwenyewe sinaelewa.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Sisi ma content creator tupo. Unajua.
Hata hiyo content sasa na.
Ipi?
Hiyo unasema content na ya kusema utamiliki nyumba, utajaza furniture, utakuwa na kigari fulani unyama.
Hizo ndoto sio content hiyo.
Content hiyo.
Hiyo ndoto hiyo.
Na ndoto si inawezekana ikawa kweli ama sio kweli?
Inaweza ikawa kweli.
Kwa kweli mgani?
Unafikiri ule mwaka uliopita si wadayo ule? Huu mwaka mpya huu.
Ule mwaka wadayo.
Kwa kinyumba cha kwangu mwenyewe na gari. Lazima nijenge mwanangu.
Nyinyi ndio matajiri wa mwakani ambao ndio mwaka huu sasa, sio?
Ndo mwaka huo ile.
Asa bwana.
Anza kwanza unapanga kimjengo fulani hapo. Baadaye baadaye ndo unatafuta viwanja nini.
Nishauri. Nikushauri kitu. Asubuhi unapoamka, mshukuru Mungu kwanza umeamka salama. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza, mshukuru Mungu umeamka salama. Alafu pili, ukipata muda piga hata push-up 10, kichula chula. Yaani home up yoyote ambayo itakufanya utoke jasho kidogo. Oga, alafu toka kazurure. Yaani sio lazima ukae. Toka kazurure. Usivute bangi asubuhi kama hujala. Sawa? Umesikia? Bangi usivute asubuhi kama hujala. Wewe oga, nenda zurura, alafu tembea stili hiyo kule. Nenda Kariakoo kule, jichanganye changanye. Tembea tu, tembea tembea, ujue mtembea bure si sawa na mkaa bure, sawa?
Fanyaje huko?
Usivute bangi asubuhi.
Ngoja basi nanga. Mtu usiongee point.